Mambo hayajakuwa vizuri katika mchezo wa tano kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameshuka dimbani dhidi ya Coastal Union. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika uwanja nyumbani wa KMC, na mbungi imetamatika kwa sare ya magoli 2-2. Mambo yamemalizika hivyo. Musa Kamara clean sheet yake ambayo alianza nayo katika michezo minne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeweza kumalizika. Clean sheet zimeishia hapo kwa upande wa Musa Kamara ambaye leo hii ameruhusu magoli mawili mara baada ya kuanza vyema kunako michezo minne ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiondoka na clean sheet yake nzuri kabisa, lakini kiwango bora ambacho alikuwa anakionyesha kwa muda mrefu kimezua maswali mengi. Nini hasa kimetokea kwa upande wao? Ni siku mbaya kazini kwa Musa Kamara Pimpini, mambo ndo yako hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba dakika 45 za kipindi cha kwanza wameenda half time wakiongoza mabao 2-0, lakini mambo yakaja kugeuka. Comeback ya maana ikafanywa na Coastal Union ambao hawakutoka mchezoni licha ya kwamba walikuwa nyuma kwa mabao 2-0 na wakarejea mchezoni na mambo yakabadilika na sare ikapatikana kwa mabao 2-2, sare ya mabao 2-2, mambo yakatamatika hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakaondoka na alama moja tu ambayo imewapandisha hadi nafasi ya pili kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimamo huo, wakiwa wamecheza michezo yao mitano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yameenda hivyo kwa upande wa Msimbazi. Alama mbili wameweza kuzidondosha. Tuambie kwa upande wako mtazamaji, dakika 90 nini hasa Simba kiliwakumba wakiwa mbele kwa mabao mawili wanakuja kuruhusu mabao mengine mawili? Utatujuza kwa upande wako, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.